Karibu kwenye taarifa ya habari za saa 1 kutoka LavishHat TV. Langu jina ni SR Matata. Tunaanza na taarifa ya michezo na ustawi wa vijana katika eneo la Waangombeni Ward. Leo mapema, mwenyekiti wa Lavish Heart Youth Initiative Agenda alijiunga na kikosi cha Kombani Kings Football Club katika maandalizi yao ya mwisho kabla ya kuanza mashindano ya siku 7 ya Inter-County Youth Tournament jijini Mombasa. Katika hatua ya kuonyesha ushirikiano na kuinua vipaji vya vijana, taasisi hiyo ilikabidhi misaada ya vyakula muhimu ili kuwasaidia wachezaji kujikita zaidi katika mashindano yanayotarajiwa kuanza tarehe 4 hadi 7 Disemba huko Changamwe, Mombasa. Mashindano hayo, kama yanavyoonekana kwenye bango rasmi la tukio, sio tu mechi za mpira wa miguu bali ni jukwaa muhimu la kuwezesha vijana kuonyesha uwezo wao, kukuza vipaji na kupata uzoefu mpana. Vijana hawa wa Kombani Kings wanawakilisha vyema eneo la Waangombeni Ward, na mchango wa jamii katika safari yao ni uwekezaji katika mustakabali salama na wenye matumaini mapya.
Mkuja mmetupatia mali matatu na hivi vitu pia mlivyotupatia, alhamdulillah.
Shukran bro, pamoja.
Mwanzo ngutana na shukurani kwenu nyinyi kwa kufika.
Ndio.
Mwaliko wetu mliupata, japokuwa mliupata kuchelewa, lakini mumfika na mtuletea mchango wenu.
Chelewa ya. Yes sir.
Pili, ningependa kurudia pale pale kwako wewe mheshimiwa, maana huyu mheshimiwa.
Yes.
Aidha, michezo imeendelea kuwa nguzo kuu katika kupambana na changamoto zinazowakumba vijana kama vile kukosa shughuli, kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu, matumizi ya dawa kulevya na mihadarati. Kupitia mpira wa miguu, sanaa, ubunifu na programu za malezi, vijana hupata njia mbadala yenye manufaa ya kujenga maisha bora. LavishHat TV inaungana na jamii ya Waangombeni kuendelea kuwaunga mkono vijana wetu, kuwaamini na kuwainua. Maendeleo yao ni fahari na ushindi wa jamii nzima. Huo ndio mkusanyiko wa habari zetu za saa 1. Endelea kufuatilia vipindi vingine hapa LavishHat TV. Jina langu ni SR Matata. Usiku mwema.